Sasa Ally Kamwe hamna, Ally Kamwe ile ni content. Ile ni content. Kwa ni muongo muongo tu. Pale kafurahi mpaka hatua mwisho na anajaribu tu kutengeneza image kwamba hajafurahia matokeo, lakini kila kitu kiko sawa kwake.
Nafasi ya Mboneke leo alikuwa haeleweki, timu Kibwana, timu Jobu. Huku goli likifungwa anashangilia, huku goli likifungwa anashangilia. Wewe ulijipambanua kwa upande mmoja, yeye kulikoni?
Mboneke ana upungufu wa madini joto katika ubongo wake. Lazima hilo swala watu walifahamu. Kwa hiyo kuna muda anakuwa anajisahau. Yeye ni timu Jobu lakini anamkubali Msuva. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuta anashindwa kabisa kuzuia ameni hisia zake na kile kitu ambacho ametumwa na bosi wake ambaye ni Dickson Job. Kwa hiyo ndio maana unaona alikuwa haeleweki eleweki mpaka hatua mwisho, hajui kama timu yake imeondoka na ushindi wa penalty, hajui. Yeye anachojua mpaka sasa ukimuuliza anachojua yeye ni kwamba imetoka tu 2-2.
2-2 sare. Ushindi wa penalti kwa upande wa timu yako umekufurahisha?
Ushindi ni wa Dickson Job. Mimi ni msemaji na mhamasishaji wa Kibwana Shomari. Ushindi wa penalty mimi naweza nikasema wao hawajawa washindi leo. Yaani mechi ya leo hii ni suluhu. Masuala ya kwenda kwenye penalty
Kwa wewe penalti za leo hii hauzitambui?
Asizitambui. Game ni 2-2, game ni dakika 90.
Kwa nini hauzitambui?
Na ndio maana hata katika kubashiri michezo wanahesabiaga dakika 90.
Sasa wewe una
Muhindi ukizidisha masuala ma extra ma penalty, Muhindi atambue hayo mambo.